Nipo hapa kwa ajili ya shughuli maalumu ya kuzindua msimu wa pili wa event yetu inayofanyika katika msitu wa Rau inayojulikana. Event hii ya Tukacharu 13 mwezi wa 8 na tutahitimisha na 5 Agosti mwaka huu 2020. Na malengo mahususi ya event yetu hii ni kutangaza utalii wa ndani. Sisi wana Kilimanjaro tumebarikiwa sana kuwa na vivutio vingi vingi vya utalii, ukiwemo utalii wa pekee barani Afrika wa kupanda mlima Kilimanjaro wenyewe, lakini tuna maporomoko makubwa. Sasa hapa tuko kwenye msitu ulioko mjini. Msitu huu wa Rau upo mjini Moshi, lakini kwa jinsi ambavyo umehifadhiwa, unapokuwa humu ndani unaweza usitambue kama uko ndani ya mji. Kwa hiyo tumekutanika hapa, ndugu waandishi wa habari, ili tuweze kutangaza utalii huu wa msitu wa Rau, lakini kutangaza tukio la Tukacharu ambalo tunategemea sasa kilele chake tutahitimisha tarehe 24 na 25 mwezi Agosti. Kwa kifupi ni kwamba kuna vivutio vingi vya utalii, kuanzia mandhari, tuna maeneo ya picnic, tuna maeneo ya kufanya silent walk, tuna miti mvule mrefu kuliko wote Afrika, tuna mbega wenye rangi nyeupe, tuna panya wenye masikio kama ya tembo. Kwa ujumla tuna vitu vingi sana ambavyo naamini watu wakija humu ndani wanaweza wakajionea na wakafurahi. Lakini tarehe 24 tutaanza event yetu kwa kufanya jogging asubuhi. Tutaungana na EFM Jogging Club ya Dar es Salaam, lakini tutaungana na Watanzania wengi ambao watatoka maeneo mbalimbali kufanya jogging. Wale ambao hawawezi kukimbia kama mimi hapa, wavivu wavivu kama mimi, basi tutatembea, tutafanya kitu inaitwa silent walk msituni. Lakini tutakuwa na, baada ya michezo hiyo midogo midogo asubuhi, tutatoa medani na zawadi kwa washindi watakaokuwa wameshinda, kwa sababu tutakuwa pia na shindano la mashindano ya baiskeli katikati ya msitu wa Rau. Uzuri wa msitu huu ni kwamba hata ukimbie kilomita ngapi hakuna kusweat, kwa sababu ya uhifadhi na hali ya hewa ambayo imetunzwa na mazingira mazuri yenye miti mikubwa. Kwa hiyo tunataka tufurahie ile nature, lakini iwe kama sehemu ya refreshment kwa wananchi wetu. Tunatumia fursa hii kuwakaribisha sana wananchi wote kutoka maeneo yote Tanzania. Karibuni Moshi, karibuni Rau Forest, tuje tutembelee kwa nyakati zetu wenyewe. Lakini tarehe 24 na tarehe 25 August basi itakuwa ni siku nzuri sana kwa Watanzania ndani ya msitu wa Rau.
Kama Godson Ulomi ni mhifadhi mkuu TFS wilaya ya Moshi. Tunawakaribisha wote katika shughuli hii yetu ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa Tukacharu awamu ya pili. Tulikuwa na Tukacharu awamu ya kwanza ambayo ilifanyika mwaka jana mwezi wa 8 na mahudhurio yalikuwa makubwa, na baada ya zoezi lile kufanyika utalii umeweza kuongezeka sana, wadau wengi wameweza kushiriki na kuongezeka sana katika kutembelea msitu wa hifadhi wa Rau. Kwa mwaka huu tunategemea tumeboresha zaidi zoezi hili. Tutakuwa na kukimbia, kuendesha baiskeli kilomita 75 ambapo tutaanzia hapa, tutazunguka maeneo ya TPC mpaka kule Kahe, baadaye tutarudi maeneo haya. Jumla ni kilomita 75. Na vile vile kwa kukimbia kutakuwa na kilomita 21 na vile vile kutakuwepo na kilomita 5. Na wale ambao watatembea ndani ya msitu. Kwa hiyo tutakuwa na makundi hayo matatu. Na kiingilio kwa baiskeli ni shilingi 35,000 ambayo itahusisha kupata t-shirt, utapata namba ile ya kukimbilia, utapata kutakuwepo na kiingilio hapo hapo, vile vile zawadi pamoja na medali. 35,000 yako ambayo utakuwa umelipa inaweza ikakava vitu vyote hivyo. Na wale ambao watakuwa wanaingia kwa ajili ya kukimbia watalipa shilingi 17,000 ambayo vile vile nayo watapata t-shirt na watapata medali, na kwa wale washindi watakabidhiwa, kuna zawadi ambao watapewa pamoja na medali na vikombe kwa wale ambao watakuwa washindi kwa siku hiyo. Zoezi la kukimbia siku hiyo pamoja na kuendesha baiskeli litakuwa ni tarehe 25 mwezi huu wa 8. Kwa Tukacharu itaanza tarehe 25 ndio itakuwa ni hitimisho, na ndio kutakuwa na hayo mashindano ya baiskeli pamoja na kukimbia hizo kilomita 25 na Kutembea ndani ya msitu wa hifadhi kuona vivutio mbalimbali ambavyo vitakuwa ndani ya maeneo haya ya msitu, kama vivutio hivyo kama vilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Risho ni mratibu wa Tukacharu Rau Forest msimu huu wa pili. Katika tukio letu la sasa tunatarajia kuwa na washiriki wa ujumla zaidi ya 1000 ambao ndani yao watakuwa na michezo, ambao watashiriki katika mashindano, matembezi, kupiga kambi na shughuli nyinginezo. Halikadhalika kwa viingilio kwa siku hiyo ya Tukacharu ambayo ni tarehe 24 na tarehe 25, kwa watakao fanya matembezi ya asilia ikiwemo matembezi ya peku watalipa kiasi cha shilingi 17,000 ambapo watapata tisheti na kiingilio. Kwa watakaoshiriki mbio za kilomita 5, kilomita 21 na kuendesha baiskeli kilomita 75 wataweza kulipa shilingi 35,000 ambapo watapata tisheti, watapata medali, watapata BIB namba, yani namba ya ushiriki pamoja na viingilio. Na kundi hili litapata zawadi mbalimbali kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyoelezea hapo awali. Aidha, kwa watakaopiga kambi watalipia shilingi 43,000 ambapo watapata sleeping bag, sleeping mattress, tenti lile la kulalia pamoja na uhakika wa huduma zote za kijamii ndani ya msitu wa hifadhi Rau. Halikadhalika, kwa watakaohitaji kujisajili wanaweza wakatupata katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa herufi ndogo Rau Forest underscore ecotourism site, au wanaweza wakatupata kwa mawasiliano ya simu nambari 0764789989.